Hawa watu wa TikTok hawa. Haki ya Mungu watu haki Mungu anawaona sio poa. Mlimtukanaga huyu mama mpaka mkamfanya kanywa rasta zake. Rasta zake zilikuwa tu safi. Lakini kutokana ya kuchagulia tusi, mkaona tu rasta. Mkazikanyaga mpaka akazikata. Sio yeye peke yake. Hata mimi nilimkanyagaga huyu nani. Unajua mimi ndio nilimfanyaga huyu anaenda kukata nyama. Si mnajua? Nilimwambiaga wewe nilimkanyaga Mungu. Hii vita mambo yalikuwa ni mengi. Nilipepeta mpaka nikahakikisha ameenda gym mpaka ameenda surgery kipindi hicho. Nimesikia naye akinizungumzia kwa huyu Paulina. Nani Diana, achana jina langu mahali. Ukipanda kwa platform, ukienda kuzungumza ujinga wenu ambao mnazungumza huko, wacha kutaja jina langu Makacheta. Tafadhali. Mnatukana Arua, unataja jina langu, unaniota. Okay, ngoja ni block huyo. Wewe mnampiga na Arua afu mnaniingiza mimi. Ni kama Diana unaniotaga. Hebu achana mimi. Hii ni mara ya nne nakuambia wachana na jina langu. Sasa ndo ujiulize, na huyu wa chini yake ni nani? Yesu huyu. Huyu ni Bwana Yesu na nywele ndefu. Anaitwa Marshmallow huyu. Huyu tusapoti sana hapa. Anakujaga na Enigma huyu. Yaani mtu wetu sana huyu. Sasa Magda anafuatana na Bwana Yesu, sasa itakuwaje combination? At least Magda amependeza, hajavaa wigi kama ya Diana Rose. Ile ya Diana sali lazima Okaro. Ilikuwa ya Okaro ya miaka 20 iliyopita. Akaichoka kamtumia huko. At least amependeza kidogo. Sasa tutasemaje? Hmm? Mazejo. Anyway, majirani ni hayo, mambo ni hayo hapo ambao nazidi kuzungumzia mambo yaishe. Haya mambo yaishe, vita zenu ziishe. Natamani kuona mkiwa coexist hiyo, mkiwa pamoja mkamaliza yani. Na Rochi pia jitafakari mara mbili mbili, na Magda ujitafakari mara mbili mbili. Vita ambazo hazina maana, hakuna haja ya kuzipigana, na mtu asikuchoche ukaja ukazungumza on behalf na yeko chini ya maji. Sasa angalia walotukanana hapa neno mmetukanwa nyinyi, kuna mwingine hajaguswa hapo. Mbona mmemsahau Badedongo pia mwingize humo? Yaani mmemtukana mpaka amenyoa rasta, na mimi hamna huruma. Unajua mlimtukanaga rasta zake mpaka mkaamua azinyoe. Nyi binadamu sio watu wazuri nyinyi. Sinifanye nikaingia studio saa hizi hapa. Na kama ananipenda si aseme, lakini sasa achane na mimi. Wewe unapanda kwa Paulina mkafanye kazi yenu, ni kazi mmefanya kazi ambayo mmeifanya sawa. But wao nitaje huko kwenye mambo ambayo hayanihusu. Hii ni mara ya tatu nakwambia wachana na jina langu, just mind your business. Mimi nakuonea huruma. Wewe uogopi, naitwa Carlos Gonzalez Makrakita. Carlos Gonzalez Makrakita, manake na kukereketa, yaani nikikushika na kukereketa. Wewe uogopi mpaka nimekuja kwenye mlango wako mba nikagonga mlango hautoki. Leo unakuja kusingizia ni mtaratara. Safari okay, mimi nakuangalia tu ni vile nimeokoka yani. Nakuja na selfie namna hii hapa. Nakuja. By the way, au niache tu. So mimi navyoepuka mambo yako yani. Kidogo niropoke siri moja yani. Hamwangalia hata hamuna akili kwani hamfikiri. Angalia the differences Utagundua the old videos, the new videos, compare combination, you're gonna get it if you Hey, kwani nyinyi mko wapi? Mimi ambaye nimeingia mpaka ndani nakwambia hata krrr, krichi kichi ni tofauti. Wewe ujiona mpaka this time around ukuta umeingia ndani kwa ndani umetoboka chawa zina. Kwani mko wapi? Hamjua information mpaka niwape. Na Ramadhani mtanimiss. Ramadhani nakuja hapa tutasoma Qur'ani by force. Uwe Muislamu uwe Mkristo, utakuja hapa utasikiliza Qur'ani by force, na wengine mtaokoka na wengine mtasilimu. Kwani ni kesho? Eh, hiyo mjiandae tu kisaikolojia. Tutakunywa chai kidogo, lakini haina hata mambo mengi, hakuna majina, sitaki kelele, nitakuwa nimetulia, lakini Qur'ani ni muhimu zaidi yani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu, lakini pia ni mwezi wa Qur'ani, so ni muhimu sana kuisikiliza kuliko kusikiliza muziki yani. Tarehe 18 Februari yeah. Mjiandae tu, mlete Biblia zenu hapa na wengine muje na Qur'ani zenu hapa, tuzisome, tuzitambue. Unakaa na Biblia ndani, kazi ya Biblia ni kwenda kanisani, lakini unashangaa mtu kaeka pesa humu ndani. Mwingine ni Muislamu ana Qur'ani ndani ya nyumba, kazi ya Qur'ani ni kuisoma. Amechukua mambo yake ya ajabu ajabu ameficha humu ndani. We una akili eh? Kanisani hamuendi. Sasa BK uko na bifu na mtu kipindi ya Ramadhani, unafanyaje? Sina mweka kiporo. Si shaitani atakuwa amekuja kunijaribu. Namweka kiporo, si unajua siku hizi mimi kwanza mimi si hakuna kitu cha kunitrigger. So namweka kiporo tu. Nasubiri siku ziishe. Nakuja na maji ya moto nimeka chumvi na limoni na kumwagia kwa uso na mkojo wa mali safi mixer. Hey, namwambia choku kamua matiti tuna mix ndani. Yaani tunakufanyia combination au tuamini. Kuna kupiga kitu kizito mpaka unakuwa kipofu hauwezi kuona tena. Mambo yanakuwa ni mengi. Ni bonge moja la daku yani. Bonge moja la ishu. Hakuna kucheka na nyani ukavuna mapua. Wewe ulisikia wapi? Mimi nakuangalia tu hivi. Mimi najua kuepuka majaribu, hiyo nao najua yani. Lakini najua kukuweka. Nikikuweka siku nikikujia au tuamini. Si kama hivi nilimweka Samiri. Nasubiri tu Samiri anifike pabaya zaidi yani. Hatokaa amini huu Samiri ambaye mnamuonaga kwa hii platform. Nitawaambia mweke watoto mbali, wasikaribie simu zenu. Ni muda wa wiki nzima kwenda, tunaenda vita wiki nzima. Sasa hiyo wiki nzima sasa, mmoja apotee kwa platform au watu wa platform waandamane. Kiujumla ni moshi kuwaka, kuni kuungua. Na mimi sijawahi shindwa vita. Eti we ni Mtanzania? Hapana, mimi ni Muhindi kutoka Baghdad. Babu yangu from Pakistan, mama yangu from Japan. Niko Kenya kwa sasa, Shakahola. Nafanya kazi ya kuchimba makaburi na kuuza figo za watu na kunyonya damu za marehemu ambao wamekuwa wamekufa, ndo chakula changu. Ya, ndo maisha ambayo tunaishi. Napitia magumu sana hapo unaponiona. I'm very very napitia magumu sana. Naomba unisaidie kama una uwezo. Eti bora uhai. Kuna mjinga, kuna mtu yuko hapa eti bora uhai. Anyway, kitu kingine ambacho nimepata taarifa nyingine hiyo ya kina Rochi nimemaliza hopefully na sijapenda watu ambao mmeganga hapo kwa Rochi, mmeganga hapo kivyenu vyenu, mtajuana huko na ni vita hiyo vita inawahusu kivyenu vyenu. Rochi kaa chini ujue wapi ulipokosea, Magda kaa chini ujue wapi ulipokosea, muweze kumaliza shida zenu. Mengine hayanihusu.
This is too much. Na hii vita iishe. Sitaki kusikia mnapigana vita tena hapa. Magda na wewe Rochi, sitaki kusikia vita zenu tena hapa. Nimechoka na nyinyi. From today, mujue namna mtamaliza, mkunywe Brufen, mumalize matatizo yenu. Thank you. We anguka nayo. Mbona umeandika sana Sandra na herufi kubwa? Kwani mnanyonga? Eti Sandra anaolewa. Wakuolewa atakuwa Sandra. Sandra kashaolewa kitambo. Au ni wewe ndo unajiita Sandra? Au ni wewe ni Sandra? Unakuja kuandika na Sudo kuangalia naongea kitu gani? Na wajua. Na wajua mnakuja na Sudo hapa kunipima bangi. Kumbe ni wahusika. Mmejivisha manyoya ya kondoo mko chini ya maji. Anyway, kuna kitu imenishangaza sana. Unajua ni kitu gani? Hii dunia haina huruma. Eti Collins kichwa basi na huyu Anabenta wanatongozana. Eti baada ya Samiri, dada Samira kuzungumza kwamba aliwahi kulala na Lizzy wa Collins. Hiyo kitu Collins ilimuuma mpaka ameweza kujichekesha, kujinyegesha mbele ya live, kujifanya nyege imempanda, na Anabenta akija live matiti inachangamka, sura inachangamka, wanaoneana aibu, mwingine my crush, my crush, watu wanakutombana watu tukiangalia hao. Hawa watu wanakupeana mapenzi, hakuna jokes hapo. Hata mfanyakazi na mtoto wa nyumba wanaanza kucheza jokes jokes, anajistuka mboro imeingia ndani na hiyo kitu la au labda wanafanya hivyo kumuumiza Samiri, maana Samiri aliongea maneno mazito. Ile accusation ni kubwa sana, accusation ya kusema kwamba alilala na Liz, na ni ukweli. Ukweli ni kwamba hawakuwahi kulala na Liz, na Collins alivyokuwa ana uwezo wa kwenda kala, si unamjua tena yule Kanyambizi, eh? Watu wengine ambao wamerudiana chini ya maji, lakini siri imenifikia mpaka. By the way, ile nyumba niliwaambia Nyakware anatakiwa kuhama, alishalipiwa, inarekebishwa. Nyakware na mzee Tupatupa walirudi wote, wako wote sasa hivi ninavyozungumza na wewe, wamerudi wote kama matako na Blue Band, hawaachani. Anyway, wote ni maajuza. Nyakware ni ajuza na huyu mzee ni guka, wamekurudi kama zamani. Hanabeta ndo ako single, ndio maana anajifuata ako na Collins wanavutana vutana, lakini naona nyege zikizidi watatombana. Hiyo sio mbaya, watupe tu chai baadaye, ndio kinachotuhusu hiyo. Nyingine nimeshtuka sana, kuna recording nimepewa, sio nzuri. Alirekodiwaga na rafiki yake. Sasa recording imenifikia wakinizungumzia. Hapana, huyo Dr. Solo si ndo alimpaga mimba nani? Wewe mbona uelewi? Huyo Dr. Solo alimpa mimba Pamela na ile mimba siioni tena, sijui ameitoa. Mimba ilikuwa kubwa inaonekana. Pamela amerudi kwa nani? Kwa Obina. Nimemwangalia vizuri na mkagua siioni. Kumbe ni baada ya Asolo kugundua kwamba eti huyu msichana Pamela alikuwa na date na bodyguard. Sasa Asolo kwa sasa ana date na Jennifer. Huyu Jennifer mmoja huyu sauti Bahati Bukuku. Huyu mwenye sauti soprano huyu ambaye akikuimbia mpaka mbingu na ardhi vinatetemeka, ndo ako na Asolo. So akiwaambia kwamba ana mpenzi ako majuu, mpenzi yuko majuu, mpenzi ako majuu ni Asolo. Kwani mlikuwa huyo ndo mtu wake, huyo ndo mtu wake. Na connection zaidi iliyopo hapo, connection zaidi ni huyu ambaye anaitwa Nyakwar Janeko.
Nyakwar Janeko, Asolo na huyu aitwaye Mzee Tupatupa ni mtu na ndugu yake, ni ndugu kama mlikuwa mjui. Na ndio maana urafiki wa Nyakwar Janeko na huyu aitwaye Jennifer umedumu kwa sababu wanashare wanaume wa tumbo moja. Sijui mnaelewa, my brothers. Jamo ni wa kutafuna pesa za pembeni pembeni. Asolo ndo yuko huyo, si ndo anaonekana mara kwa mara? Kwani hamuelewi? Eh, Jam, ni wa huo ni wakula vipesa vya pembeni pembeni. Asolo ndo yuko. Wewe hujamwona Asolo akijichekesha chekesha pale kama chizi kaokota chupi mpya, ananogewa na mapenzi. Wewe uko hapo hujui, haujui kinachoendelea. Wakudumu watadumu 14 supu ni noma sana. Leo nimesema sina mambo mengi, na hii ambayo ya Sandra, je, mumesikia? Sandra naye anakuja kunishangaza. Namuuliza Sandra, haya mambo ya kugawagawa kama njugu umeyatoa wapi? Unagawa huku, unagawa huku. Leo kuna mzungu, kesho Msenegali, kesho Mnigeria. Akanambia Bosskhan ni urithi, nilipewa urithi na baba yangu. Baba yako alikupa urithi? Wengine wanarithi mali na pesa, wewe umerithi kutombana kwa nani? Eti akanipatia evidence.
Unaona, babangu angekuwa hai, babangu aliniambia kitu kimoja, mwanangu, tombwa, usipotombwa utajitomba. Ah, sielewi, lakini ni hivyo. Hata sijui kama aliniambia, but mimi ni kama sikumbuki guys.
Umesikia hii dunia inapoelekea? Aki msichana we Mungu anamwona. Sandra, hebu ngoja nirudie tena. Babake alimwa, huo ndo urithi ambao alipewa. Eh?
Unaona, babangu angekuwa hai,
Eh.
babangu aliniambia kitu kimoja, mwanangu,
Eh. Aha.
tombwa, usipotombwa utajitomba.
Eh?
Ah, sielewi, lakini ni hivyo. Hata sijui kama aliniambia, but mimi
Haya. Mambo ni mengi. Na taarifa nyingine ambayo imenifikia, imenishangaza. Mpaka mwezi, ngoja niangalie. Unasikia? Mumwombee tu dua, yatamkuta mazito, mazito, mazito. Inasemekana kwamba oh, thank you my darling, thank you so much. Ala, mbona sijakuona ukifly? Thank you so much, I appreciate you my darling. Mungu akubariki, akuzidishie ulipoto. Na mbona wamenishusha nani level? Nimerudi, nimekuja A2 how? Si nilikuwa A1? Mbona wamenitoa huko? Kwani jana sijaja live? Ah ah. Anyway, kila kitu anapanga Mungu. Inakataa coins. Inakataa coins vipi? Lydia, unamaanisha kitu gani? Hey, na hizo nywele zako Lydia ulivyosuka. Utafikiri mituni shakaraboshi. Hey, nywele hazina ushirikiano. Niambie nikupeleke kwa Trisha kusuke. Akutengeneze hizo nywele kidogo upate vitamini C. Haya mambo yako ni mazito. Hey, hai chokora. Ala. Oh, ni gallery. Guys, mnicheze na gallery kama ni kawaida, kama mnaweza. Hiyo gallery hiyo guys, gallery ni muhimu. Let me ngoja niangalie kwani kuna kitu gani huko. Ah, kumbe. Guys, mnicheze na gallery. Bado ni mbichi kabisa. Jamani, twende na hiyo gallery tafadhali.
Ngoja ni block mtu. Eti if ngoja ngoja. Huyu ni mwizi. Magi, kula block. Utakuja kufanya matangazo kwangu na unawaibia watu. Malaya wa kiume na wa kike. Toka hapa. Ako Shakahola. Leo uje uwaibie watu hapa. Thank you my darling. Mungu aniambie kuna mtu mwizi alipita mbele za watu hapo akawaibia watu nyege, wengine wakafa na ulimwacha. Kwani ukupeleka Shakahola na ulikuwa na uwezo wa kumbloku? Sasa Roho Mtakatifu Shakahola. Kuna kitu nitakuzungumzia. Mnichezee na gallery guys, ni gallery hiyo. Hiyo gallery hiyo hapo. Thank you so much guys. Mnisaidie kucheza na hii gallery hii. If you can, lakini kuna kitu nilikuwa nakizungumzia. So hiyo nimeshaimaliza. Na issue ya Sabrina. Sabrina ambaye alikuwa mke wa nani wa Samiri ex aliweza kupata mtoto wa kike. It's baby, baby girl. Amejifungua mtoto wa kike. Hana ni mtoto wa kiume, yeye ni mtoto wa kike. Lakini sasa basi kuna huu ugonjwa, huu ni ugonjwa gani ambao eti mwanamke akijifungua mkojo unakuwa unatoka mara kwa mara? Sijui unaitwa vipi yani. But nasikia at least kidogo mushkila imekata. Ulikuwa umemvamia ghafla. Unaitwa fistula. Ah, fistula. Oh, okay. Nafikiri hiyo imekata hiyo. Inaitwa fistula si vizura. We vizura wewe wa wapi wewe? Hauoni watu wanaandika fistula? Watu wanaandika fistula, wewe unaandika vizura. Wewe ni wa wapi? Yaani hata alama unaiona. Ndio maana mkiwa darasani mwalimu akiwafundisha huu ni mkojo, wewe unaandika mavi. Watu wanakuandikia ni fistula, wewe unaandika vizura. Utakuwa umerogwa na watu wa kwenu. Nasikia ilikata, ilitaka kumvamia hiyo kitu. Nikanajiuliza sasa mleta udaku ndivyo alivyoniletea na akanionyesha baadhi ya vitu. Yaani unatoka tu, unatoka, lakini sijui ni watu gani walikuja kumfanyia mambo wa mama watu wazima wale maguka mashosho wakafanya fanya mambo vizuri, kitu imestop. Naambia tangu jana na leo kitu imestop. Sikuwa najua ni ugonjwa gani. Na niwaulize, mbona polisi hakuenda? Polisi mbona hakuenda na ile issue? Unajua muda kama huyu. Guys, mnicheze na gallery. Gallery yangu mnisaidie kucheza nayo tafadhali if you can, lakini ikizidi unafanya operation. Operation tena. Tutoke huko. Mambo ya operation sitaki. Ngoja tu focus. Mapenzi ya Peshi na Big Daddy. Mapenzi ya Peshi na Big Daddy nayo imekuwa ni mtihani mkubwa ambao kwangu ni kizungumkuti. Nikisema kizungumkuti ni mambo yasiyoeleweka. Yaani ukitafakari ya Musa, yani ukistaajabu ya Musa unaiona ya Firauni. Kidogo kidogo Peshi ya Wanda amerudisha jina lake la zamani Peshi Musau. Najiuliza what is going on? Kidogo kidogo ghafla binvu amefungua Big Daddy ameenda kwa Mnigeria mmoja hivi akaanza kumtongoza. Kumbe Peshi Musau Mkamba ako nyuma ya Big Daddy kama mwiko, akamfuatilia mpaka akamkuta huko, akaambia bebi, unafanya kitu gani huku? Hakuna, eti bebi, nimekuja kusalimia tu. Comment section wakaanza kuchachisha. Kwa wife ameingia kwa wife, unaambia Peshi alitoka jasho, alitoka jasho akapanda pale akatambulishwa, mapenzi yao yanaendelea kama kawaida. But na hichi kitendo ambacho wanazungumzia kwamba watamwanika, eti wanapanga kumwanika Peshi kwa Valentine Day, wanataka kumwanika Peshi. Kwa mdomo wake alisema kwamba hakuna uchi wake ambao uko wazi. Hakuna mwanamke ambaye alishawahi kudeti na mwanaume akakubali kwamba uchi wake uko open mpaka aanikwe ndo atakubali reality. But mimi nilivyoletea hiyo story juzi, nikaambiwa atakuja kuanikwa.
Sijatumiwa uchi wowote na sijauona na sitaki kuuona, but kama upo, Mungu atunusuru tu. Vinyongi mjiandae kunyonga. Nasikia alinyoa mavuzi, ameenda Amerika akiwa msafi, so tujiandae tu kula na macho, tujue namna hata uchi wa Kikamba unakaaje, kwani ni kesho. Lakini kama hakuna pia, maadui wapeshi waache kutupa pressure. Maadui wapeshi muache kutupa pressure za kwamba uchi unaletwa, uchi unaletwa, kumbe ni njia ya kwenda kutengeneza AI au ni njia ya kuja kuaibishana, kumpa pressure juu mtamuua, mtasababisha avae miwani ikampendeza tena. Unajua hiyo kitu inastua. Hamjui pesha na watoto mwa hiyo nyumba. Lakini Big Daddy naye sio mkamilifu jamani. Big Daddy sio mkamilifu. Yaani nimejua wanawake wengi sana ambao wamefanyiwa vitu vya ajabu na walivyoambiwa before walikataa katukatu kwamba hakuna kitu, lakini mpaka walivyoanikwa wakapigwa na reality. Katika hao wote mnajua ambao wameanikwa, mtu wa mmoja ni mmoja alianikwa akapotea kwa sababu zake zilikuwa ni mbaya chafu. Na huyu demu sijui aliendaga wapi. Najua aliolewa, alibadilisha majina kila kitu kwa hii TikTok. Helena. Lakini Big Daddy naye ana huruma. Unanyongesha mwanamke ana mimba. How dare you? Ooh, thank you my dad. Oh, mama. Kanalia. Ako ako. Thank you sweetheart, thank you. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. Usiwahi kosa siku zote za maisha yako. I'm really really grateful. Mungu akuzidishie zaidi yani. Thank you so much. Thank you my darling. Thank you so much. Ooh, asanteni sana guys. Asanteni sana. Hey, kapaka yako kanalia utamu. Ooh. Ni kwa gallery. Thank you so much. Guys, twende twende nalo. Mnisaidie kwa hii gallery jamani, tafadhalini. So ndo hivyo. Helen, nakumbuka nimemwona Helen akiwa na mimba ya miezi 6. Lakini anaambia nyonga, nyonga wewe, nyonga, nyonga wewe. Mwah, thank you my darling, thank you so much. Asante sana. Nyonga, nyonga na wewe. Anachukua mikono mpaka mkono unazama ngwa, unaingia. Hey, watu hamna huruma jamani. Na mna mtu ana mimba na bado mnamrekodi. How dare you? Mimi najua hizo vitu ni starehe, mnanyonga, mnapata starehe kivyenu vyenu yani. Unapata wapi the audacity ya kuanza kumrekodi mtu yani? Eh? Nilikuwa nasikia ng'ombe, ni kama ng'ombe, kama ngoma, kama ni maji yanamwagi na yani vitu vina eh? Mambo yalikuwa ni mengi mpaka ya, unaona video mpaka unasogeza na sikio, yani unakula kwa macho na kwa masikio at the same time. Big Daddy naye ametuonyesha vituko kwa hii platform, ametuonyesha vituko kwa hii platform. Anyway, mi niwaombee kila la kheri, labda amebadilika. Hakuna mtu asiyebadilika katika haya maisha. Na BK rudi, eh? BK rudie ni rekodi, nirudie urekodi tena, nirudie nini wewe? Nirudie urekodi kitu gani? We punguza umalaya umuone Mungu, punguza umalaya umuone Mungu tafadhali. Unaona sasa, ndio maana unaachika mara kwa mara, ndio maana una vitamini D wala vitamini C. Sometimes ndio maana unapitia magumu. Tatizo nyege, nyege inakusababisha unazaa na mwanaume kama malimbuzi. Mwisho wa siku unakumbuka shuka kumekucha, una kazi ya kujiuliza, Mungu nimekukosea wapi? Kumbe ni nyege. Hakikisha nyege kabla ya kukubana, unachukua barafu na maji ya moto. Maji ya moto unakunywa, barafu unaiweka chini huko kwenye kipochi manyoya, unabananisha ng'a kipochi manyoya na barafu vinabanana, so njia inakuwa nyepesi, nyege zinaisha, Huku maji ya moto yakipunguza unene na vuguvugu na vitamini Z ikiisha ndani ya mwili. Kwa unapata virutubisho vingi kwa at the same time. Umesikia huo daktari huo, mtakoma mwaka huu. Huu mwaka mtakoma. Daktari niko hapa. Naitwa Dr. Kani. Naitwa Dr. Kani. Na hilo jina mliongeze hapo. Hilo jina tafadhali kwenye majina yangu yote 27. Dr. Kani pia isikose hapo. Thank you. Very important. Yeah. Mbali na kazi yangu ya lawyer, kazi yangu ya udaktari, ongeza hapo Dr. Khan. Yeah, very important. Thank you, very important. Hapo sasa. Congratulations. Ala, wewe ndio umejua leo. Wewe utakuwa mchawi. So, ni hiyo ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia yani. Na jambo lingine ambalo linakuja ambalo limenistaajabisha zaidi, naomba niongee kwa kodi. Yule mama wamerudiana. Yule mama aliachana na yule kijana. Nashangaa wamerudiana. Na kumkumbuke kwamba huyu kijana pia si ana mtu mwingine. Kale kasichana kalinunua simu. Sasa sijui inakuwaje. Huyu amerudi na huyu wako pamoja. Sasa hiyo ni threesome au ni vipi? Aki dunia na ina maneno. Unajua huyu mama anakuwa na roho poa sana. Mimi nawaambia tu ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Ule mama anakuwa na roho poa sana, hanaga maneno na watu. Lakini kadri alivyokuja kuanikwa hapa, hiyo kitu iliniuma sana. Iliniuma mpaka nikaishiwa nyege, nikaishiwa hamu, nikalia mpaka nikaitisha tishu kwa majirani. Lakini kinachonishangaza ni yeye kurudiana na huyu kijana. Na akijua kabisa huyu kijana naye pia amerudiana, ako na huyu mwanamke mdogo mdogo huyu. Na huyu mwanamke mdogo mdogo naye ni mwizi, naye hajaachana mume wake ambaye ni mzungu. Sijui tunaelewana hapo. Napitia magumu. Kwani hamjaelewa? Na huyu kijana pia ameanza kutongozana na huyu msichana mwingine ambaye pia ni mama mtoto wa mwanaume mwingine. Angalia hiyo cycle hiyo. Kwani hamjaelewa? Muniingize kwenye mood. Hamjaelewa? He? Tumeelewa. Oh. Si ndio huyo huyo keshi umeelewa. Na kichwa chako kikubwa. Sijaambia muandike majina ya watu. Huyo huyo. Mambo yao ni mazito. Mkumbuke huyo msichana mdogo hajaachana mzungu wake. Huku pesa zinatoka kwa mzungu eti zinajengwa project. Project nyingi, project hakuna, project ni mwanaume. Na huyo mwanaume naye ako na mwanamke. Na huyo mwanamke, yani mambo yao ni mazito. Hii TikTok tutakufa. Hii TikTok ina maneno. Yani kama hapa kuna ukimwi one by one. Mujiandae kuvaa mapampas, wengine mchome masindano, yani hapa mtakufa mkijiona. Ukimwi live live. Wewe hesabu tu wanaume ambao wamelala na Cindy, huyu client wangu wa zamani naye. Na angalia namna wanavyozungushana. Wanatoka huyu anaingia huyu anaingia na huyu kuna huyu, huyu kuna. Yani mambo yao ni mazito. Yani hapa kumejaa ugonjwa. Ni bora unyonge na mtu muishie huko huko kuliko kukutana kimwili hivi hivi. Mimi tukikutana na kupima mara kumi kumi. Vipimo ninavyo, natembea navyo tafikiri ni daktari wa macho. Natembea na vipimo kwenye wallet kama daktari wa macho. Yaani nakwambia mama, na kudunga njaa, na kudunga na kupima. Kikiniambia fresh or no, na ikapembeni, natuliza nyege, sina haraka. Nakwambia kunywa glasi nyingine. Natuliza nyege. Kidogo kidogo, muda si mrefu naambia nipe mkono mwingine. Na kudunga njaa, shakala, naweka tena, naika pembeni. Ikiniambia fresh fresh, hapo sawa, natulia mpaka mara 10. Oh, thank You my darling. Thank you so much. Thank you. Asante sana my sweetheart potato. Abujubuju. Mwah. Thank you. God bless you. Mungu akubariki akuzidishie hapo ulipotoa. Niko very grateful always as usual. As you know me guys. Mi natosheka na kidogo ambacho Mungu amenibariki na nashukuru zaidi. Mungu azidi kuwabariki pia nyinyi yani ambao mnakuwa mmenisupport at the same time. Umenielewa vizuri? Na kuambia mimi ninavyo natembea navyo hapa. Au nikuletee uone? Nikuletee ndo uamini? Viko kwa wallet. Viko kwa wallet kwa sababu najiamini. Hata hiyo kondomu nikivaa najuaga inapasuka. Huwa inapasuka by the way. Naivaa nikishaivaa nikiingia ulingoni hapo kuchu pakacha pukuchu pakacha kidogo kidogo na si kama utamu mama hapo hapo. Thank you, thank you so much. Hapo sasa. My darling sweetheart. Abujubuju, God bless you. Mungu akubariki jamani. Hapo sasa. Ama naenda mbinguni bila kufa, wewe upendi wewe. Nikamsalimie Bwana Yesu, nimwambie Bwana, duniani mambo ni mengi huko, tunanyolewa na kapufu. Hey. Tunanyolewa bila kwenda saluni. Hapo mambo ni mengi. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Wewe Igo, emu renew hiyo nani yako hiyo, inaitwa nini hiyo? Renew your heart me. Thank you, umenisikiliza hapo sasa. Usiandike tu na hatimu yako inaandika freeze. Freeze where? Yaani una freeze hapa kwangu. Eh, si, muzitume hizo hatimi pia. Thank you very important. Asanteni sana hapo sasa. Asanteni sana hapo sasa. Mpaka mkumbushwe hapo sasa, hapo sasa. Guys, twende na gallery. Hii gallery hii ndo niliambiwa ndo inasababisha tunapanda au tunashuka. Twende na gallery guys. Twende na gallery hii iko hapa guys. Tafadhali. Thank you very important. Unaona? Ni nini tena? Ewe. Alhamdulillah. Hii pesa ni ya nani? Oh. Oh, okay. Sasa na nini? Haya mambo ya watoto mimi utakuja kunimaliza yani. Siatumia akaunti yake kumani na hii. Ndio kulipa mataksi. Nimelipa taksi mpaka nimechoka kumanini. Hem koma. Wewe, turudi huku. Poleni. Nilikuwa naika mambo sawa. Ya, ni pesa imeingia hapa kijana wangu. Na ilitakia ingie kwake, kwa nini itume kwangu? Ili ipigwe mahesabu mimi ndo nimlipie taxi na yeye anataka kujilipia taxi, ni mtu mzima. Tu focus. Sasa ndo hivyo. Hakikisha ukienda kulala na mtu kwa hii platform uwe na kondom za kutosha na vipimo vya kutosha.
Send roses. Tap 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 guys. Kwani umenyamaza?
Eh.
Tap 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 guys.
Natembea na vipimo kama daktari wa macho na kupima mara kumi kumi, nihakikishe kwamba kuna negative. Ikibidi nakuambia kojoa hapa na kupima na mimba. Dr. Kani nimekamilika. Na kupima na mimba na kuambia inama kidogo, kikombe ndo hicho, punguza, achilia kidogo, ongeza vitamini, kojoa, achilia huo huo, sha, unaingia kwenye kikombe na dumbukiza ndani kininiki cha na jijijijiji ja naika pale na kupima na mimba kila kitu, ili baadaye usiniletee rada mbaya. Mambo ni kubaya, ni kujiokoa. Ha maisha usipojiokoa utaokolewa. Too much information. Lazima ujipange kisaikolojia, mentally, physically na kinyegezali. Hiyo nyegezali hapo ndo uongeze. Katika hii dunia ni tumbo mbele na nyege nyuma, lakini nyege siku hizi ndo ziko mbele kuliko tumbo.
Tumeelewana hapo? Lazima nikupime. Na kuna watu wengine tuna tabia sielewi, na hii hizo nisijaijua. Yaani hata uvae condom, kuna mna unaingiza utamu, unaenda unapiga kitu, unaona anaanza kustuka, naambia tulia hapo hapo, uliyataka mwenyewe kidogo kidogo. Mimi nikishasikia tu utamu unaanza kuzidi, nikiangalia tu nagunduaga condom imepasuka, najiuliza kitu gani kinaipasua hivi haraka sana? What is going on? Unavaa nyingine, naiva, nikishaivaa, yani mambo yanakuwa ni mengi. Utaniua, ninakuua wakati wewe mwenyewe kuna kuona kwenye mapenzi. Wewe mwenyewe unataka kitu kubwa. Mungu amekubariki umepata kitu kubwa. Eti leo utaniua, ufe uende wapi? Ulisikia watu wakifa, mtu amekufa ghafla wakiwa wanatombana. Mnakuwa mmeshachoka, unakufa kivyako vyako. Eti utaniua, utaniua, utaniua. Kufa haufi, cha moto utakipata. Ufe uende wapi? Ufe uende wapi? Hapa ni raha utamu. Nasikia raha utamu. Nasikia raha utamu. Hakuna kufa. Eti Mungu nachukia hiyo miaka ya nyuma, enzi za umalaya. Eti Mungu wangu, Mungu wangu. Wanawake hiyo pia muiache. Eti Mungu wangu, unajiuliza Mungu, mumefunga milango na madirisha. Huyo Mungu unamuita wa nini? Na unajua kitendo, unajua unachiti na mimi nachiti, tunachiti wote. Mimi nachiti kwa mke wangu na wewe pia unachiti kwa bwanako. Alafu sasa unamshirikisha Mungu. Hizi mambo sio nzuri. Tumefunga madirisha na milango, tunajificha. Najua mbele ya Mungu hatujajificha, Mungu anatuona. Lakini mambo ya kumwita kitu imeingia eti Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wako wa wapi? Mungu wea. Tulia, kitu ikuingie. Tulia upate utamu, ukojoe umwage, usahau matatizo yote ya dunia. Mwingine mama, jitu zima ejigo limezeeka liko hapo. Eti anaita mama naye. Sasa wewe una watoto pia na unaita mama. Mama yako amekufa miaka 70 iliyopita. Leo kwenye mapenzi kitu msolobo kuna kuingia unaita mama. Wewe umesikia wapi? Aki wewe. Mapenzi ni nyoko sana. Ogopa mapenzi ya kia Mungu. Yaani unamuona mtu 4x4. 4x4 jitu limeenda hewani, unasema mashallah hapa leo nadunda na kudunda. Yaani hichi ni kitanda. Yaani kitanda si kitanda. Yaani leo ni mambo ni mambo. Ukifika hapo na anamuita mama. Mama, mama, mama yako wa nini? Niite mimi, niite majina Alhabibi, ya Sultani, nipe majina, kipenzi cha moyo wangu, barafu wa moyo wangu, kipenzi cha watu wewe, niite majina hapo nitazame, nikikutazama hapo hapo ndo naongeza sukari na chumvi, ulimi unanitoka kama wanyoka na upeleka pale kwenye masikio. Sinakuwa nimekuangalia hivi na kugeuza sikio hivi. Sasa nachukua ule ulimi ukinipa maneno hayo na kuanaingiza kwenye masikio kule ndani. Yaani unasikia raha, utamu. Mapenzi ni uchafu, lazima ujaribu kila kitu. Unanielewa? Nikifa nife na wewe, nikizikwa nizikwe na wewe, nikifufuka nifufuke na wewe. Hapo sasa. Wangu wa ubani, mambo kama hayo. Yesu, Yesu, subhanallah, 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 subhanallah ya nini? Nakuja kukupiga kofi nyege zinakuisha. Sipendi kabisa hizo mambo hizo. Sipendi. Sipendi kabisa. Na huku hapa eti una mpenzi. From today, kama uko mwanaume huko hapa na mwanamke huko hapa, nataka unisikilize kwa makini. Mwanaume anayekupenda wewe mwanamke hatowahi kukuambia tunyonge, kwa sababu anajua thamani yako, kwa sababu anajua wewe ni future mama wa watoto wake. Ukisikia mwanaume wa aina yeyote anakuambia mwanamke na hamu na wewe, hebu nionyeshe kidogo, Huyu hana future na wewe abadan katan, anakupotezea wakati na mwisho wa siku utajuta mwisho wa maisha yako yote. Wanawake wengi ndio ambao wameanikwa Telegram kuliko wanaume. The reason why ni kwa sababu wao wanakuwa ni mavictim zaidi, wanaume wanakuwa wao ndo wamewarekodi wanawake 100%. Mwanamke hawezi toka from nowhere aanze kumrekodi mwanaume sehemu zake za siri. Never ever, ni ngumu sana. Kuweni makini sana na watu ambao mnawapenda. Kaa muda kidogo, mwangalie unayempenda kweli ni mwanaume sahihi wa maisha yako, anafaa kuitwa mume, anafaa kuitwa boyfriend. Kama anakupenda atakupandia ndege ya kufuate ulipo, na kama anakupenda atakufuata nyumbani kwako hapo, akugongee mlango, mlale, mwamke, aende zake. Tofauti na hapo, epuka matatizo ya dunia. Dignity ya mwanamke ipo sehemu zake za siri. Hizo sehemu za siri zikishaanikwa, thamani yake yote huporomoka. Hata apike mawe, thamani huporomoka. So epukeni mwanaume wa aina yoyote ambaye atakuambia kwamba baby, leo na hamna wewe, unajua nakupenda sana, usiponionyesha wewe, nani mwingine atanionyesha? Epuka. Akikupenda atakuheshimu, akikuheshimu atakuthamini, akikuthamini atapanda hiyo ndege, atakufuata huko uliko. Na 98% mwanaume yeyote ambaye anampigia simu au video call mwanamke wakifanya mapenzi kwa simu, 100%, I swear to God, mwanaume huwa anarekodi. Epuka huo mtego, huo ni mtego mbaya sana. That's why kwa upande wangu mimi naunga msimamo, no matter watu watasema vitu gani kumuhusu huyo Pesh, mimi naona Pesh alifanya kitu kizuri zaidi yani. Kwa upande wangu mimi, kutumia akili yangu na jicho langu la kuona mbali, hakuweza sijui mambo ya video call, lakini thamani ye kuamua kwenda kwanza Amerika kukutana na mtu face to face inaonyesha kwamba mambo ya kwenye simu hayapo, kwa sababu wangelikuwa wanafanya mambo kwenye simu hawa watu, Big Dada angeshamchoka Pesh au Pesh angeshamchoka, wangechokana haraka sana. Ukimpenda mtu mpandie ndege, ukimpenda mtu mfuate alipo, tumalizane. Mambo ya kupigana video call, nionyeshe kipochi manyoya, nionyeshe tarimbo, wacha, kitakukuta kitu. Na nyi wanaume mliopo hapa, mjifunze kuosha makende vizuri. Tumeelewana? Osheni makende, osha kende, yani kende ling'ae, kende linanuka uvundo mpaka unatoa msoloboko. Mwanaume unachukua msoloboko unampatia mwanamke, chukua nyonya ice cream, anakuambia baby, nasikia unuko, unanuka kitu gani? Akitafuta kinachonuka hakuna. Makende yananuka, makende yananuka. Naambia mbona sikuelewe? Anakaa utafikiri panya mjane. Osheni makende ya plastiki hayo na mjue mavuzi. Na we mwanamke, hakikisha unapoenda kufanya usafi, hatukuambii uingize sabuni. Kuna mwanamke juzi amenichekesha, amenifuata kwa DM, eti BOSSKHAN nawashwa. Ni kitu gani? Eti nilikuwa napuliza perfume, mwisho wa siku nikapulizia perfume enda kwenye kiharage kile kile kimejitolea, eti amepaka perfume ili panukie. Wewe una akili kweli? Unachukua perfume unapuliza kinini kale kijiharage kile, una akili kweli? Kama sio unataka kujiua. Unajua perfume inawasha. Unaambiwa aliwaka moto, akawaka, akajikuna, akaingiza maji. Nikaambia mwisho wa siku eti aliingiza barafu huko ndani. Nikaambia kipochi manyua kipaki perfume, utakuja kufa wewe, utakuja kupasa, utapata kansa, utakuja kupata kansa. Kipochi manyoya kinapakwa miski, na hii miski haipakwi ndani, inapakwa pembeni kwenye kisambusa.
Sambusa inapokuwa imekaa namna hii, sambusa ya nyama, sambusa ina nyama za kutosha, sambusa ina meremeta. Sasa basi, inavyokuwa imejiandaa, imejichora huku kwenye mstari wa kushoto, mstari wa kulia, pale kwenye mstari wa mavuzi yanapokuwa ametolewa, unachukua kimisi kidogo, chaf, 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 unapuliza, unapaka, unapaka huku mstari wa huku, unapaka na huku, miski inazagaa kila mahali. Hata ule mwanaume ambaye anakunywa kipochi manyoa anapata hamu, anapata nyege, yani mambo yanakuwa mukide mukide, ndani kwa ndani. Sasa huyu mwingine anachukua spray, anapuliza kipochi manyoa, kiarage ngrrrr, kinaungua ghafla. Usinitafutie matatizo. Mimi Dr. Kani nimekuambia sitaki matatizo. Uje upate kansa, uje ulalamika na mimi, sikukutuma. Namuuliza wewe eti nitaka kinukie. Chukua maji, osha. Maji bila sabuni, ingiza kidole kule ndani. Pinki inakuwa pinki le. Pinki pinki le, unaingiza, unafyokotoa, unafyokotoa, unatoa maujiuji yayo, unatoa, unaosha, unasafisha. Unaelewa vizuri? Ukiona mambo unataka kunukia vizuri, nenda. Kuna hii ubani hii. Nini hii? Chukua, weka ubani hapo chini, kalia namna gani? Wewe si ni mwanamke, unaelewa hayo mambo. Nadhifu, usafi. Tumeelewana? Na kuanzia leo mwanamke unanisikiliza hapa. Ehe, kitezo. Exactement. Hicho. Hayo mambo si ya Waislamu peke yao bwana, msije mkaambiwa. Kila kitu mambo hayana dini hapa. Mambo ni all together, together we gather. Tumeelewana? Na kama uko hapa unanisikiliza, from today, mimi kama Dr. Khan, kipenzi cha watu, before nifunge hii live, mwanamke unafaa unyolewe mavuzi na mpenzi wako mwanaume. Usiiname ukavunja shingo eti unajinyoa mavuzi. Tutapigana vita hapa. Tumeelewana? Hayo ndo mapenzi. Hakikisha, naanza. Hakikisha mwanamke na mwanaume, boyfriend, girlfriend, ama mke na mume ambao mmeoana kindoa, kwenda kuoga, hakuna kwenda kuoga mtu mmoja. Eti baby nenda kaoge, ukimaliza na mimi nakuja huko kumani na hii. Mtaoga wote by force. Nendeni bafuni mkasuguane huko. Hakuna mapenzi matamu ya kwanza kama kupeana utamu mkiwa bathroom, mkioga huko. Anainama kuokota sabuni, unamwambia subiri kidogo nikufanyie massage kidogo. Yaani babe, unamshika shika nywele hapo mpenzi wako hapo, unazivuruta kidogo kidogo, unaambia Mungu amekuumba. Yaani ni vizuri mwanamke wako ukamsifia, mpe sifa. Huo ni wa kwako, huo ndio ubavu wako, mpe sifa zake. Hata kama ana shepu ya tangawizi, jifanye hujaona, huo ndo Mungu amekujalia. Mwambie Mungu amekuumba, umeumbika. Mtoto naksi nakshi, mtoto unang'aa kuliko mwezi, mtoto unaita kama jua, mtoto moyo wako ni mweupe kama tishu. Mpe sifa zote. Asiposifiwa na wewe atasifiwa na nani? Mwambie jicho lako linaona future. Tumeelewana? Unafika huko bafuni, mnaanza kuoga. Usimwambie baby nenda, nenda ukaoge kwanza na kuandalia chai. No, hapana. Don't do that. Munaenda kuoga wote, mnabanana huko huko. Huku mnaminyana minyana, masaji masaji kwa umbali. Unamshikashika mbavu, unamshikashika matiti kidogo, unaatekenya, unachukua sabuni kwanza kama wewe ni mwanaume, unapaka sabuni, unaenda kwenye mgongo wa mke wako, unamfanyia masaji hapo hapo. Hayo inatengeneza ukaribu, inatengeneza uwiano na uhusiano wenu mzuri zaidi, yani kwa sababu hakuna maficho between you guys. Kwa nini akaoge peke yake? Kwa nini msioge wote? Tunaelewana? Anakusugua, anakusugua. Sasa basi, kuna bonge la mistake unatakiwa ulifanya always. Kama wewe ni mwanaume lazima ufanye hivyo. Unashanga shanga, unamwangalia baby baby kidogo kidogo, huku maji ya baridi na moto yanamiminika.
Umoshi kwa umbali unatoka. Yaani hapo hapo unaambia baby, nini kitu gani hapo? Unajifanya unachukua titi. Titi unalishikilia namna hii. Unalishikilia kama malaya. Umalaya sio kwenda kujiuza barabarani. Umalaya ni mapenzi ambayo between mwanaume na mwanamke mnafanya. Huo ndo unaitwa umalaya. Wale ambao mnaona barabarani wale sio malaya wale. Wale wako kazi, wako wera. Umalaya it between me and you tunachokifanya hapo. Sasa hapo unajifanya kama malaya ambaye ameokota noti mpya. Unashikilia titi hapo. Unachukua ulimi, toa ulimi kama nyoka. Wewe si unakula ice cream wewe. Kitu gani unastuka? Chukua ulimi kidogo kidogo, maji yanamwagika. Huku unamsugua sugua, unamsugua sugua, ulimi unapitisha pale kwenye mavitus. Unapitisha kidogo kidogo pale, anaanza kugeuka, anaambia ah, stop baby, stop. Unaambia stop where? Subiri nikupe mambo. Unatulia kidogo. Unaambia sasa, by the way, mgongo anaangalia mbele kama anaomba ibada. Unamwambia sasa angalia kwa mbele ili umsugue mgongo. Ni kama naomba Mungu mvua inyeshe. Anaangalia huko. Unachukua ile sabuni unaanza kumfanyia massage mdogo mdogo, huku ukitikisa kichwa kama unaimba makirikiri, kama unaimba nyimbo ambazo hazipo za watu wa kale, za watu wa zamani. Unaelewana? Kidogo kidogo unafanya cha ile sabuni unaidondosha. Ukishaidondosha tu ile sabuni chini, naambia baby, sabuni imedondoka. Anainama, akiinama unamwambia hapo usitoke, hapo hapo ndo anainama vizuri, unaanza kumsugua. Sasa huku ukimsugua, kumbuke kadri unavyomsugua mwili wake unazidi kuchangamka. Kadri mwili unavyochangamka ndivyo kende linavyozidi kupata hamu. Si unajua unasugua na kende linapiga upande wa tako, always lazima litasimama kende liwe kama kende linasimama kwa umbali, huku ukimsugua sugua kende linasimama, maji ya moto akimiminika, sabuni ikitoka, yeye akiwa pale chini anapata raha. Hizo raha kadri anavyozipata ndivyo kende linavyosimama kidogo kidogo, unavyokupitisha unaanza juu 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 juu, hapo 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 hapo, usiingize. Wacha muhusika ambaye anaokota sabuni chini, ambaye hajainuka, ndo ashikilie mali yake, ajiingize mwenyewe. Hautakiwi kuwa na haraka. Tumeelewana? Hutakiwi kuwa na haraka, hiyo sio kazi yako. Too much information, kwa sababu unatakiwa umpe hamu ile hamu yeye mwenyewe mpaka achukue sasa mkono au pitishe kwa nyuma, kama anakata maboga majani. Utafikiri ako shambani anakata mboga majani, anausuguza, anauleta namna hii, anachukua kitu anajipa mwenyewe, raha jipe mwenyewe. Sasa unamwachia sasa mzigo, siendo ame unamwachia mzigo sasa. Hapo ingia twende Lubumbashi, Kongo, Nairobi, Nairobi, Kigali, Rwanda, Burundi, Tanzania, Dar es Salaam, Sinza, Manzese, Magomeni, tunaruka Mbezi, tunaenda South Africa, unapiga kona, ukipiga kona kona kona, usimwage. Sasa masharti ya hapo, hutakiwi kumwaga. Unapiga mzigo razi katikati, unastopisha, unastopisha mapenzi, unastopisha kwa sababu kuna mchezo wa pili ambao unakuja chumbani huko. Ukimwaga hapo, mapenzi ya baadaye utashindwa kuendelea. Sasa hiyo inaitwa chombeza. Ushasikia penzi inaitwa chombeza? Hiyo inaitwa chombeza ya bafuni. Ukikaribia unaacha, unachomoa, mnaoga sa kawaida. Kumbuka haujamwaga na yeye hajamwaga, lakini umefanya chombeza. Starter. Thank you. Naomba niishie hapo tu. Sasa tutaendelea siku nyingine. Leo nina mudi nyingine kama ngoja ninywe Brufen. Tutaendelea siku nyingine. Kwa nini nini? Naona kuna wengine wanafanya umalaya saizi hapa. Nakaribia kumwaga na nani? Mtanikumbusha tulipoishia. Muniingize kwenye mood. Eti tuendelee, ongeza dozi. Where?
Wewe nimsikize Kupendwa Raha, kumbe yuko hapa. Unajua guest yangu nilikuwa sijaangalia. Ah, ah, Dr. Kani Chobeza. Ah, ah. Nafikiri hana network. Hana network. Inacheza cheza tu. Kupendwa Raha huna network. Oh, okay, imerudi.
Nimepanda.
Vipi hali?
Salamu alaikum Bosskhan.
Msalam, karibu.
Nishakaribia.
Aha.
Pole kwa usumbufu. Unajua mimi ukiwa kwenye chai wastaki kukusumbua, lakini leo imebidi nikusumbue kiasi.
Chai ilishaisha, mi napiga zangu tu story. Sina leo mi napiga ya leo sina mambo mengi.
Eh, sasa Bosskhan alikuwa anakuambia ile mradi wetu tulioianzisha hapa kwa mtandao tutaka kuimalizia mwezi wa tatu tarehe 28 ya nyumba ile yetu ya Omari.
Mhm. Najua kila najua kila kitu.
Oh, ala, sawa basi, sawa sawa.
Najua kila kitu. I've been there. I will support you kadri nitakavyoweza.
Insha Allah, insha Allah.
Yeah, najua kila kitu.
Na mafansi wa majirani pia mnakaribishwa tarehe 28 mwezi wa tatu.
Yeah.
Maybe kuna watu hawaelewi kuna nini, pengine leo ndo wananiona wananisikia.
Waambie.
Mi naitwa Kupendwa Raha Mamake Omari, niko na kijana wa miaka 27 anaishi na cerebral palsy na epilepsy severe disabled, na kulingana na hali za kijamii na stigma zilizoko huku mitaani, tuliamua kupata pahali ya mtoto kuwa na faragha na kuwa na nafasi yake bila kumbanabana, na TikTokers wali come through na wakanitafutia shamba na nikaanza nyumba.
Mhm. Mhm. Let me block somebody.
Imefika lintel, nyumba ikakwama.
Let me block somebody. Ngoja nikublokie mtu. Nimekublock kwa sababu wewe unaitwa Echo. Kupendwa Raha hawezi kupanda hapa hata kama na matatizo yenu huko, then uje umtukanie hapa kwangu. Ndio maana nimekublock, so you lose your account already. Endelea kupendwa, nishampeleka Shakahola huyu.
Okay, asante BK.
Mm.
Sasa imebaki lintel, tunaomba kuimalizia ambapo inahitaji shilingi 850,000.
Mhm.
Tutakuwa tumemaliza nyumba yetu na tuweze kuingia na kijana wetu, tuwe na amani na furaha.
Mhm.
Kama mnavyojua, cerebral palsy ni ugonjwa ya kudumu, si ugonjwa ya kupona, ni ugonjwa tunaishi, ni condition mtoto wetu anaishi nayo, na kumaintain hiyo condition pia ni gharama.
Mm. Mhm. Mhm.
Angalau akipata mahali ako free pia yeye kutembea kwao nyumbani bila kubanwa banwa, na pia kunipunguzia hiyo nafuu ya kodi, at least nipambane na therapy na dawa na maintenance yake.
Mhm. Mm.
Nitakuwa nimeshukuru